E bwana, picha inaanza na huyu jamaa anaitwa Tony. Tony leo anatoka kufunga ndoa, yupo yeye, mke wake na mama yake pia. Si unajua wanandoa wakitoka kufunga ndoa lazima waongozane pamoja. Basi anaenda kwa mke wake, ghafla mama yake anamuita, "We Tony, unafanya nini? Hebu njoo ongozana na mimi huko, mamako atakuwa na nani?" Basi anamwambia mke wake, basi ngoja niende kwa mama. Ila anaenda kwa mama yake, mke wake naye anamuita, "Wewe Tony, unafanya nini? Unajua tunatoka kuoana sio muda. Sasa mbona unaenda huko?" Mama naye anamwambia, wewe Tony, hivyo unajua kati ya mimi na mke wako nani wa muhimu kwako? E bwana, huyu jamaa anapiga anachanganyikiwa kinoma. Mke wake mdao naye anamwambia, wewe Tony, hapa tuongelee mapenzi. Mama yake naye anamgeukia anamwambia, Tony, lazima uende na mimi. Yaani huyu mwanetu leo anachanganyikiwa kinoma. Kati ya mama na mke leo atamfuata nani? Basi inabidi amfuate mke wake. Mama kwa hasira naye anatoka kwenye gari. Mke wake naye kuona mama ametoka kwenye gari, mke naye anatoka kwenye gari. Oya, ni vurugu hapa. Tony ni mwendo wa kuchanganyikiwa tu. Mama anamwambia, Tony, lazima uongozane na mimi na leo lazima uniendeshe mimi. Mke wake naye anamwambia lazima uniendeshe mimi. Mama anasema kumbuka Tony, mimi nimekuweka ndani ya tumbo langu kwa miezi 9. Mke naye anasema kumbuka Tony, mimi naenda kukuzalia watoto wako wengi sana ambao nitawaweka kwenye tumbo langu. Eh bwana, yani Tony anachanganyikiwa kati ya mama na mke, nani bora zaidi? Basi wote wanazidi kusema hapa, Tony lazima uende na mimi. Huyu naye anasema Tony lazima uende na mimi. Tony lazima uende na mimi. Tony lazima uende. Yani wanampigizia kelele jamaa, anahisi kama anachanganyikiwa. Basi Tony anaishia kupiga tu mikelele, jamani mniache, mniache, mniache. Anaweka koti, anakaa chini. Picha linaitwa Toto la Mama na huo ndio mwanzo tu. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, angalia chini ya hii video, gusa neno subscribe, gusa alama like na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu. Ni mimi Nyasa Finest T nambari 20 na hapa ni Voca Simulizi. Twende kwenye story. Basi kama unavyojua, kila baada ya ndoa kitu ambacho kinafuata ni honeymoon. Hapa leo anajiandaa kwa ajili ya honeymoon, watoke nini wakaenjoy wapenzi zile siku 7 zile. Mara ghafla mama anatoka. Asema nyinyi mbona mnataka muondoke mnaniacha mimi? Eh? Kwa nini mnaondoka mniache mimi? Jamaa anasema mama, mama, lakini mwanamke anamwambia wewe, hivi umesikia wapi watu wanaenda kwenye honeymoon na wazazi wao? Huu sio muunganiko wa familia, hizo ni honeymoon. Mama bado anang'ang'ania. Anamwambia wewe, hebu njoo chukua begi hapa. Tunaenda wote. Nyinyi mnaniachaje? Tunaenda wote kwenye honeymoon. Jamaa anajaribu kumwelekeza mpenzi wake, anajaribu kumfuata mpenzi wake, anamshika mkono. Wewe babe, unaenda wapi? Basi unabidi akachukue tu begi la mama achukue. Bidada anaondoka kwa hasira, yani amewaka na hasira hivi, honeymoon itakuwaje? Yani honeymoon tunaenda na mama. Bidada anaondoka. Basi jamaa anachukua begi nini anaweka hapa. Kisha mama anajigamba hapa anatuna, wewe wewe nini nini? Mimi ndo mama hapa wewe. Unaongea nini? Antoni baada ya kuona mpenzi wake ameondoka kwa hasira, hivyo inabidi amfukuzie. Anafika anamwambia, babe, hebu kuwa mwelewa kidogo. Najua nimekukwaza lakini mama anasema lakini sasa nini lakini nini? Hivi ushaisikia wapi watu wanaenda kwenye honeymoon na wazazi wao? Ushasikia wapi babe? Umesikia wapi? Honeymoon ni kwa ajili yetu sisi. Mama, mama, nini? Bidada analalamika kinoma, lakini jamaa anajaribu kumtuliza. Anamwambia babe, kila kitu kitakuwa sawa. Naomba nielewe tafadhali. Bidada kama anaelewa hivi, naomba nielewe. Kila mtu atakuwa kwenye chumba chake. Mimi nitaliendo hili. Mama atapata chumba chake sawa. Basi bidada akabidi amuelewe tu mpenzi wake. Wakatoka kwa pamoja ili wapande gari nini waondoke. Wanafika hapa mama haonekani. Wanasema basi mama itakuwa ameondoka, amejiongeza, labda alikuwa anatutania, hawezi akaondoka na sisi. Basi wakajifariji, bidada anaenda anafungua mlango hivi wa mbele, anajua anaenda kukaa mbele kama kawaida. Anakaa mbele anashtuka. Mama, mbona umekaa hapo? Umekaa hapo mbele mama. Mama anamkata jicho anamwambia hebu sikia, hapo mbele inabidi nikae mimi. Wewe unatakiwa uende zako huko ukakae nyuma kabisa huko. Mimi nitakaa hapa mbele. Bidada anamwambia lakini mama, mama, mama nini? Wewe utaenda kukaa nyuma, mimi nitakaa mbele. Mimi sitaki madereva waniendeshe endeshe ovyo, nitakaa hapa ili niwe naangalia ananiendesha vizuri, anafanya vizuri. Akiniendesha vibaya lazima nimwadhibu. Sasa kaa nyuma huko. Bidada kama anashangaa mama vipi? Hii ndoa vipi mama? We nenda nyuma. Basi bidada akabidi aelewe, anaenda nyuma japo kishingo upande. Akapanda kwenye gari nini, mama anafunga mlango na safari ikawa imeanza sasa. Hebu tuone. Sasa baada ya kufika huko kama kawaida, mshikaji anamleta mamake, anamwambia mama, chumba chako hiki hapa. Mama anasema chumba ni kizuri, lakini kwa nini nyinyi mnaenda kukaa mbali na mimi? Anamwambia mama, sikia, kama kutakuwa na shida yoyote Utanipigia tu au utanitumia meseji. Mama hataki kabisa. Sasa utanitumia tu meseji, mimi nitakuja. Sisi lazima tukakae kule mbali kidogo. Tunakaaje chumba kimoja? Yaani mama alitaka wakae chumba kimoja. Baadaye mama anakubali, anakaa hapo, anambia mama utanitafuta, anasema sawa sawa. Basi wanaondoka, wanafika huko kwenye chumba, bidada anajitupia kitandani, anaona kama anapumua. Ah, mama ameondoka hatimaye. Nimefurahi mama kukubali kukaa kwenye chumba chake. Maana da, ambia mimi nilikwambia inawezekana. Basi bidada baadaye inabidi amwambie mpenzi wake hapo na sasa hapa kwa kuwa mama ameondoka, sikia kitu kimoja. Unatakiwa ukaoge, tukaoge wote. Baada ya kutoka kuoga tunaenda tunakula. Au unasemaje? Afu unakuja kula tena. Basi sawa, wanaenda zao wanaoga, kisha wanaenda zao wanaenda kupata dina. Wamemtafuta na mama wamwambia aje. Basi wanaanza kula wao wenyewe, wanapiga story na nini, si unajua penzi jipya hiyo, wanatoka kuoana nini, wamefika honeymoon. Basi furaha kama zote hivyo, wanacheka. Muda huo mama naye anafika, muda huo huo anafika, anauliza, nyinyi mmekuja hapa toka muda, kwa nini hamkunitafuta? Tabia mbaya tu, tabia mbaya mkunitafuta. Basi wanakatana jicho hapa. Yani mama ni yani ana fitina, yani mama ni mkorofi kinoma, yani usiombe mama kama wewe au mama yako yani. Basi wakampa chakula chake, sema nipe chakula changu, akampa. Mama anaangalia chakula chake kama kawaida, anapiga ibada hapa, maombi na nini, anabariki chakula. Inaonekana ni mtu wa Mungu bi mkubwa. Basi anamwambia mbona mjaniwekea kinywaji? Yaani bi mkubwa ni mkorofi kinoma. Basi akamtilia kinywaji chake nini, kinywaji chake ni cha tofauti, sijui ni coca, sijui ni nini anakunywa. Huku anaendelea kula nini, wanaenjoy. So unajua penzi jipya hilo, anacheka cheka tu. Bi mkubwa anawakata jicho, analishana na nini, oh babe kula, oh, kula babe. So unajua bi mkubwa anawakata jicho, anamwambia nyinyi, hebu acheni ujinga, mnafanya nini? Yaani bi mkubwa, mnafanya nini? Mnafanya utoto mbele za watu hapa, muone aibu. Mnalishana lishana tu hapa mbele za watu, hamuoni aibu nyie? Hamuoni aibu? Jamaa sema lakini mama, huyu ni mke wangu mimi. Sasa mama wanavyosema aibu, aibu ya nini? Afu mbele za watu hamuoni aibu mbele za watu, hamuoni hapa mbele za watu, hamuoni aibu eh? Hamna adabu nyinyi watoto kabisa, hamna adabu. Yaani bi mkubwa ni ana kisilani kinoma yani. Yaani bi mkubwa ni ana kisilani. Yaani usiombe nimesema tena, usiombe upate mama kama. Basi mama anaendelea kula diko, anakunywa soda sasa hivi. Anakunywa soda, baadaye anashtuka. Soda kali. Nini? Kinywaji gani mnanipa? Sema lakini mama, kuna shida gani? Mama anaendelea kuzidi kuigiza kukohoa hapa. Kisha anachukua kinywaji cha mkwe wake, anakibugia. Oh, hii tamu hii, tamu hii. Oh. Yaani jamaa anabidi amtulize mke wake. Tulia basi mke wangu, si unajua. Mama anakula. Oh, tamu sana. Yaani hizo chote ni chokochoko tu. Basi bidada anabidi aanzishe story kwa mpenzi wake. Ah, mume wangu najua tumekuja tuna enjoy sana. Nimependa hii honeymoon, tunakuja tuna enjoy sana, wanapiga story nini? Si unajua penzi jipya nini, wanacheka cheka pamoja. Mdobi mkubwa anaangalia, wanacheka cheka, si unajua penzi hili. Bi mkubwa anaambia nyinyi, mbona mna tabia mbaya nyinyi? Acheni kupiga kelele. Acheni kupiga kelele mbele za watu. Kwani mnapiga kelele mbele za watu? Hamna adabu nyinyi. Kwanza mnaongea wakati wa kula. Ndio tabia gani? Basi bidada kwa hasira anabidi anyanyuke aondoke kwa sababu mama ni mkorofi kinoma. Jamaa baada ya kumuona mpenzi wake ananyanyuka anaondoka, basi inabidi amfuate. Anataka kumfuata, bi mkubwa anamwambia wewe, unaenda wapi? Hebu kaa chini. Kaa chini. Unaenda wapi? Yaani bi mkubwa ni mkorofi kinoma. Jamaa anakaa. Basi baada ya mambo yote jamaa anarudi nyumbani, anamwambia babe, nimerudi. Muda huo bidada amekaa zake kitandani anachezea simu. Anasema nimekuletea chakula cha jioni. Najua hujala babe, nimekuletea chakula. Anambia babe, najua hujala. Nenda ukale basi kipenzi. Anasema sitaki, sina njaa. Ambia babe, najua una hasira, lakini naomba msamehe mama yangu. Ni mama yangu mimi yule. Sasa nitafanyeje? Nitafanyeje? Ambia lakini babe, hebu elewa. Sisi ni wapenzi wapya. Sasa kwa nini mama anatuzuia? Tunahitaji tuwe na muda sisi. Tunahitaji tuwe pamoja. Ambia lakini babe, naelewa. Jamaa anambusu na nini, si unajua anabembeleza. Jamani hatari kwenye kubembeleza kinoma. Ambia babe, naelewa, lakini hata hivyo nimekumiss sana. Nimekumiss baby. Sasa sitaki bana. Sitaki, sitaki. Sasa babe bana. Nimekumisi, kwani hujamisi baba? Asema hata kama kumisi, anamkisi na nini, si unajua.
Ah, mimi sisemi sana. Basi makisi akawa anaendelea hapa, bidada anacheka cheka. Jamani, jamani babe. So unajua hakuna mkate mgumu mbele ya chai bana. Basi ni mwendo wa kucheka cheka tu kwa pamoja. Baadaye wakawa wanavunja amri ya sita, mara ghafla mlango unagongwa. Anasema babe, kuna mtu mwambia alete oda yoyote hapa? Nasema hapana, tuendelee na mambo yetu. Basi wakawa wanaendelea kuvunja amri ya sita, ni mwendo wa miguno. Oh jamani, oh, ni miguno tu hapa yani, wanavunja amri ya sita hapa, makisikisi nini. Mara ghafla mlango unaendelea kugongwa, mlango unagongwa. Akasema lakini babe, basi ngoja niende kwanza nikaangalie. Ona mlango unagongwa sana, labda kuna mtu ana shida. Ngoja nikaangalie kwanza. Sasa unajua. Basi bidada inabidi aelewe nini anajipunguza nini, anakaa pembeni. Jamaa ananyanyuka, anavaa hapa. Yaani alikuwa anavunja amri ya sita kweli, anavaa vaa nguo nini, kisha anaenda kufungua mlango. Anaenda kufungua mlango, bidada anashtuka kinoma yani, kushangaa ni bi mkubwa amekuja. Mama. Mama, mbona umekuja? Umekuja huku mama? Ungetukuta uchi. Yaani bi mkubwa amekuja hapo amekaa kwenye sofa. Anasema mimi nilikuwa nasikia ni kuna kitu kinapiga makelele huko chumbani kwangu kule. Kuna vitu vilikuwa napiga, lakini mama, mama, kila kitu kitakuwa sawa. Nenda basi chumbani kwako. Unajua sisi tumelala huku mama. Ndo tabia gani mama unaonyesha? Jamaa. Yaani bi mkubwa ni ana mambo ya ajabu kinoma. Nakwambia bi mkubwa ameshindikana. Mwambie mama, basi kila kitu kitakuwa sawa. Sasa huyo anambembeleza anaelewa basi. Ndo kwanza anavua viatu na kujitupia hapo. Anasema mimi siwezi kwenda huko. Nalala hapa, kuna kelele za paka kule. Dada anajaribu kumwambia mama, mama. Jamaa naye mama, mama, lakini mama anaelewa basi. Bidada amechoka anakaa tu anaangalia. Jamaa anambia mama, mama, basi elewa mama ndo kwanza amelala muda sana anakoroma tu. Oh, oh, yani ndo kwanza anakoroma. Basi inabidi walale. Usiku amelala, bidada anaamka, babe. Babe. Baby, jamaa naam. Sema baby, mimi nataka unipe. Sema lakini baby, unataka, lakini umeona mama yuko pale. Nakupaje atatusikia. Anasema mama, lakini bidada ndo kwanza anaanza kumkisi nini? Anamkisi, anampandia juu, anataka aanzishe mchezo tena, waanze kucheza hapa hapa mama akiwa amelala pembeni. Lakini ghafla mama anambia, nyi watoto, mbona hamna adabu nyinyi? Nataka mfanye mapenzi na mama yenu yuko hapa. Bidada anaondoka kwa hasira, inabidi aondoke kwa hasira kwa sababu mama kama anamkata, yani mama ni ana kisilani, kwambia mama ana kisilani. Huenda hata hapa yenyewe amekuja kwa kusudi kabisa kuja kukorofisha mambo. Jamaa baada ya kuona bidada ameondoka basi inabidi na yeye anyanyuke amfuate. Baada ya kufika nje inabidi ambembeleze mpenzi wake ili arudi ndani. Babe, unajua huko nje hatari. Ambia lakini nini? Kesho naomba turudi. Turudi kesho. Kama unataka tuendelee kubaki huko basi mfukuze mama yako. Sasa nikakaa huko na mama yako yuko hapa anatusumbua. Ndo honeymoon gani? Honeymoon gani? Basi kwa pili wabidi warudi nyumbani. Anarudi ndani, bidada ametangulia kabisa, anaondoka kwa hasira, ananyosha mbele kabisa. Jamaa anaita babe, babe, babe. Mama anamwambia wewe, hivi huyu mwanamke wako mbona anaonekana kama hajafurahia kurudi hapa eh? Alitaka tukae kule kule. Anasema ndio, mke wangu hajafurahia kurudi nyumbani. Anasema yeye ndo aliyetuambia kwamba turudi. Sasa afurahi nini sasa? Anataka nini? Anataka tumpe nini? Wanawake wapumbavu hawa siku hizi. Yaani wapoje? Basi jamaa akawa anaondoka nini, anamwambia mbona mbebe begi lake? Beba na begi langu. Mama ni ana kisilani kinoma yani. Yaani anachokochoka, anaona kama mshikaji kubeba begi la mke wake peke yake ni kama anampendelea mke wake. Basi upande wa pili bidada naye anajaribu kumpigia rafiki yake lakini rafiki yake hapokei simu. Basi anachukua ufunguo wa gari kama hapa anatafuta nini, anatafuta ufunguo wa gari, kisha anageuza, anafika kwa rafiki yake anamwelekeza. Mimi mpenzi wangu kwani ananifanyia hivi? Kwenye honeymoon anakuja na mama yake. Huyu rafiki yake mwenyewe naye kivuruge. Ndo nini? Mtu anakuja na mama yake. Ndo maana mimi sipendi wanaume. Sipendi kabisa wanaume. Kwani anafanya mambo ya ajabu? Basi kama vipi uje ukae tu hapa, achana nao. Wanaume wa nini? Ndio maana mimi nilikataa. Kwani unaolewa? Basi bidada baada ya kurudi nyumbani leo asubuhi kumekucha hapa, jamaa anajiandaa nini kwa ajili aende kazini. Amsha babe, amka sana. Amka babe, mimi nataka niende kazini. Babe, mimi nimechoka. Amka bana. Nimechoka bana. Wewe nenda tu, nenda tu. Yaani hawa wanapendana kinoma. Basi jamaa anamwambia, wewe hutaki kwenda, ngoja nikunyanyue hapa nikurudishe.
Ngoja nikunyanyue. Ah, baby sitaki. Sitaki. Ah, twende twende. Yaani wanafurahia kinoma. Yaani kwa kweli wanapendana kinoma, lakini mama ndo kama kidudu mtu kwenye mapenzi yao, wanabebana na nini kwa furaha. Sipati picha huko nje wakikutana na mama kwa kiasi hiki. Sijui itakuwaje. Basi wanatoka zao mpaka nje. Toka nje bidada anamwandaa jamaa, anamwambia nenda kazini, wahi kurudi, nitakumisi sana kipenzi. Nini wanashikana shikana, mara hiyo mama anatoka. Nini wanakumbatiana nini wakiwa nje. Mama anambia wewe mnafanya nini? Hamuoni aibu mbele za watu, mbele za watu, mbele za watu wote mnakumbatia? Sasa mama, lakini hapo tuko ndani, afu wewe ni mke wangu. Mke wako mko ndani ndio mkumbatiane mbele za watu. Aya, kumbatianeni, vueni nguo muwe uchi, vueni nguo muwe uchi ndio mkumbatiane vizuri. Ndio nini nyinyi watoto hamna adabu. Nimesema mama ni ana kisilani kinoma, yaani usiombe wewe mama awe mama yako. Sasa basi anawafukuza. Jamaa anamwangalia mke wake anaondoka, mama anaangalia, nyinyi mna tabia mbaya watoto. Kazini sasa, Tony akiwa ofisini kwake mara anaingia ujamaa. Oh, Tony. Umerudi ndugu yangu. Mimi nilitegemea kwamba ungekuwa kwenye honeymoon huko na enjoy na mpenzi wako. Mbona umefika huko mapema sana hivyo Tony? Shida nini? Ambia bana, kinachoendelea. We acha tu yani. Yaani kichwa changu hakijatulia yani. Shida nini anamuuliza? Mama alikuja pamoja na sisi mama. Jamani anacheka kinoma. Mama alikuja na wewe? Hebu sikia. Mama yako amekuona wewe toto la mama, ndio maana amekuja na wewe. Mama anakufuata, yani mama anakuja kwenye honeymoon. Mama kama nani? Toto la mama. Jamani mahindi kinoma. Leo mama yuko zake busy anaangalia memkwa skuli wa Steve Mweusi. Akiwa anaangalia mara simu inaita, anapiga mchepuko, anafurahi kinoma. Oh, anaangalia huku na huku kama kuna mtu anamuona, anaenda kuongea chemba. Na nyuka zake anaenda chemba kuongea. Basi usiku ulivyofika, bidada yuko hapa anaangalia pembeni mpenzi wake amuoni. Babe, babe uko wapi? Uko wapi babe? Basi ananyanyuka, anaamua kwenda kumfuata mpenzi wake kwa sababu hajamuona usiku sana. Muda wa kulala umefika afu mpenzi wake hajafika, ananyanyuka hapa anapiga miayo. Basi anafikiria aende zake akamtafuta mpenzi, ananyuka zake nini, anashuka huko chini chini ya ngazi huko. Kumbe jamaa yuko zake na mama yake hapa, amelala hapo nini kwenye mapaja ya mama yake, anadeka kinoma. Nimesema hii toto la mama. Mama, nimemwona pale Steve anachekesha sana. Sema ndio, umemwona Steve? Je, Ndalo. Ndalo kwenye baskeli yake ameandika sijui babako anayo, sijui nini, baskeli yangu mbovu babake anayo. Si umeona pale? Yaani Steve na Ndalo ni wapumbavu. Muda huo bidada anashuka. Bidada anashuka kwenye ngazi nini, anaelekea pale waliko chini. Fika hapo anapiga story, jamani Steve na Ndalo anachekesha mpaka huko Nigeria. Mama anacheka kinoma. Muda huo bidada yuko hapo nyuma. Mama anamuuliza mwanae, lakini yule jamaa mwingine mweusi mweusi sana anaitwa nani? Mwanae anamwambia, yule Steve mweusi, yule Steve mweusi. Mke wake anamwambia, babe, babe. Jamani, oh honey, honey. Bidada anaondoka kwa hasira nini, anapandisha, anajua jamaa atamfuata. Jamaa atakumfuata mke wake anasema, mama anakohoa. Oh, maji, maji. Basi sawa mama, nakuletea maji. Jamaa inabidi aondoke amletee maji. Mama anaendelea kukohoa huko anacheka. Kumbe anamnafikia. Yaani mama ni mkorofi kidogo. Maji. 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 Yaani mama ni mkorofi sana huko anacheka. Maji. Naomba maji. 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 Tony baada ya kuwa amempa mama yake maji na nini, anarudi ndani kwa furaha kwa mkewe. Nini anataka mkumbatie, mke wake anamsukuma. Niache. Niache, anasema utani. Niache. Niache bana. Kwani unakuwa hivyo? Kwani unakuwa hivyo? Hauna muda na mimi. Muda wote uko na mama yako tu. Basi nenda kamwambie mama yake kwamba mama yako atuache, atuache. Kwa nini muda wote anakuwa na sisi? Kwa nini anatufanyia hivi? Kwa nini anatufanyia hivi? Anamtuliza mke wake, lakini mke wake anapandwa na hasira. Nini unafanya hivi? Nataka ongea na mama yako. Atuache sisi wenyewe hapa. Sasa tutaenjoy lini mapenzi yetu? Toka umenioa uko hivi. Yaani bidada anaongea kwa hasira kinoma. Basi jamaa anapoa nini? Baada ya kumuona jamaa ameumia, basi bidada anajishusha. Hivyo ndio inabidi mjifunze sasa wanadada. Mnabidi mjishushe kwa wanaume. Babe, samahani kama nimeongea vibaya, lakini sikuwa na maana mbaya. Mimi nataka tu tupate muda mimi na wewe. Unajua toka tumeoana Hatukuwa hata na honeymoon. Mama muda wote amekuwa na sisi, ametubana. Jamaa ni kama anaelewa elewa hivi. Mama ametubana. Si wenyewe hatujawa free. Nahitaji muda wa kuwa na wewe babe. Ndio maana unaona naongea hivi. Basi jamaa anamwambia basi sawa babe, nimekuelewa. Nenda kaongea na mama sasa hivi. Nenda kaongee naye. Kaongee naye sasa hivi. Nasema ndio. Basi sawa, ngoja nikaongee naye. Ngoja nikaongea naye. Basi jamaa anaondoka nini, akaongea na bi mkubwa. Je, ataweza? Anashuka kwenye ngazi nini, bi mkubwa amekaa hapa anaendelea kumwangalia Steve mweusi hapa na Ndaro. Jamaa anashuka aje hapa, anamwambia mama, naomba tuongee kama utojali. Naomba tuongee, kuna kitu nataka nikwambie. Pia sasa unaambia ndio umekaa huku. Sogea. Sogea ukae hapa. Sasa jamaa anaelewa nini, anasogea kwa bi mkubwa. Ambia mama, kama usinifikiria vibaya. Unajua tumekaa hapa, sisi tumefikiria kwamba muda umefika sasa wewe uende nyumbani. Uende nyumbani. Bi mkubwa anamshangaa, nyumbani? Niambia ndio mama, nyumbani unajua mimi na mke wangu natakiwa tuwe free sasa hivi, lakini usinichukulie vibaya. Unajua sisi tumeoana lakini hatujawa free bado. Bi mkubwa anamwangalia ni kama anamuelewa vile. Jamaa anazidi kujiachia, anamwambia, kwa hiyo Antoni, umenichoka? Unaniona mimi sina thamani kuliko yule mwanamke wako? Unanidharau mimi? Oh, mwanangu ananidharau. Antoni unanidharau. Mimi nimekusomesha pale MUM. MUM pale University Morogoro, nimekusomesha kwa ada yangu, nikauza vitu vyangu mimi. Ai. Ai, yani mama anajiigizisha kulia. Jamaa anambia mama, lakini sina maana hiyo. Ndio mimi nikauza kila kitu nikakusomesha. Babako alikuacha ukiwa na miaka 3. Ukiwa na miaka 3, mtoto mdogo, nimekusomesha Antoni. Antoni, unanizalilisha kisa mwanamke. Unanizalilisha kisa mwanamke Antoni, nikakusomesha, nikalipa ada. Mama, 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 nikafanya hivi, nikafanya mama, mama. Yani mama ni kama alikuwa amefunguliwa mdomo. Mama ni anaongea kinoma. Je, unataka kujua kama mama ataondoka au la? Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza, kitu kinaitwa Toto la Mama. Ulikuwa na mimi Nyasa Finest, ni Toto T nambari 20, na hapa ni Voca Simulizi. Nikukumbusha kwamba kama bado hujasubscribe, angalia hapo chini ya video, gusa neno subscribe, gusa alama like, pia usisahau kucomment na kuacha maoni yako. Je, huyu mama atarudi kwake? Basi pia usisahau kucomment hapo neno part 2 ili nilete part 2 kwa wakati kabisa, upate kwa wakati. Narudia tena, ni mimi Nyasa Finest, ni Toto T nambari 20. Bye bye, usikose sehemu ya pili.